Mtazamaji wa Kishamba TV, hapa mbele yangu nina mdada mrembo amevaa shati ya Lifetime Run Club. Kwa nini umevaa shati la Lifetime Run Club?
Okay. Oh, nashukuru. Naitwa Justina Jacob, ni mratibu wa Lifetime Run Club. Niko hapa kuelezea zaidi kuhusu mbio yangu ambayo inafanyika Meru Forest. So hii ni kampuni yangu iko na 5 months toka nimeanzisha, na kitu kikubwa kabisa ambacho nataka kufanya hapa ni kutunza mazingira.
Okay.
So mazingira naanza na sisi wenyewe.
Okay.
So nimekuja hapa Suluhu kusupport hii sport, football sport, ndo nieleze na mimi kuhusu timu yangu.
Yeah.
So ninawakaribisha kwanza, first of all Meru Forest.
Okay.
Ni tuna mbio zetu ambazo zinafanyika 23 na 24.
Okay.
So 23 tunafanya mbio ambazo ni 5 kilometers, 10 kilometers na 21.
Okay.
Kutakuwa na camping in the evening ambazo inakuwa na vitu vingi, bonfire, movie night, music, karaoke, yeah.
Okay.
So mnakaribishwa pia. The next day tuna hiking ya 2 kilometers na 5 walking in the forest.
Okay.
Tunamkaribisha kila mtu, na baada ya hapo tunataka theme ya mbio yetu ni kimbia na mti wako. So baada ya hapo tunaiomba kampuni, makampuni tofauti, watu binafsi, mtu yoyote hata anaweza kusupport ukaja na mti wako, si mti mmoja ama miti miwili na zaidi, ili tuipeleke Hanang kwa ajili ya kurepea zile sehemu zimeharibika na mvua.
Okay. Okay. Okay.
So mnakaribishwa sana Meru Forest, mshiriki na pia tuende Hanang kupanda miti.
Umesema ina start 23 and 24.
Yeah.
Where is the beginning?
Oh, Meru Forest.
Mary?
Meru Forest, Napuru Waterfalls.
Okay.
Hapo ndo tunaanzia mbio zetu, so tutazunguka ndani ya msitu. Mbio si nje ya msitu, tunafanya ndani ya msitu. So usitegemee joto, tegemea baridi.
Okay.
Yes.
Kwenye hizo mbio za kilomita 5 sijui kilomita 10, kuna any payment ambayo inatakiwa ilipwe?
Of course. Yeah, ni lazima watu walipie ndo wapate medals, t-shirt na bib number za kukimbilia. So kwa watu watakimbia trail, si lami huko tunafanya trail run, barabara ya vumbi.
Okay.
So mtu utalipia 60K, lakini ukija kama group kuanzia watu 50 mtalipia 40K.
Okay.
So kwa watu wa hiking ambao watafanya na camping mtalipia 8K ambao ni 80,000 ya Kitanzania. So mbio ni 60,000 ya Kitanzania, na kama unataka kukimbia pamoja na kuhike ni 130,000.
Okay. Okay.
Kama unakuja na mpenzi wako ni 240,000.
Okay.
Yes.
Yeah, inaonyesha ni mbio ambazo ni za kwenda kutoa tabasamu kwa watu ambao wamefikwa na yale majanga ya Hanang.
Asa. Yes. Pia ni Disemba, mnafaa kutumia pesa zenu kusaidia watu na kujipenda wewe mwenyewe.
Okay.
Mazingira yanaanza na wewe kujipenda mwenyewe ndo uendelee na vitu vingine.
Binafsi utakimbia kilomita ngapi?
Oh, mi siku hiyo sitakimbia maana nikikimbia nani ataratibu watu wengine? So nitakuwa hapo nikiwa host nikihakikisha mnapata huduma zote.
Okay.
So mtapata huduma zote na hamtajutia kuja Meru Forest.
There is any communication kuhusu hichi ambacho kinachoenda kufanyika?
What kind of communication?
Mtu ana join vipi?
Ah, okay. Tuko na link, tuko na group, WhatsApp group. Pia na inaweza kutoa namba zangu ili uweze kunifikia kwa haraka.
Okay.
Yes.
Let's go.
Oh, namba yangu ni 0763832405, Justina Jacob.
Okay. Akisha kucheki ndo payment, maelekezo yote yatafanyika huko.
Exactly.
Basi sawa, tuambie Watanzania kuelekea kwenye hicho kinachoenda kufanyika 2023 and 2024. Kwanza tuwakumbushe ni mwezi gani unaanza, kwa sababu huu ni mwezi wa 12, si ndio unaanza mpaka mwakani, si ndio hivyo?
Ndio. Ah, tunafanya mbio 23, so kila mwaka Disemba tutafanya the same thing.
Okay. Okay.
Tunakimbia na kupanda miti.
Oh.
So si tu kukimbia, so ni lazima tutunze mazingira pia. Yes.
Okay. Bwana, ni kama kuimarisha kijani fulani hivi, kwa sababu Hanang kule miti sijui nini vimepotea. Kwa hiyo ni kama tunapeleka tabasamu, lakini tunarudisha mazingira kwenye hali yake.
Ndio. So mnakaribishwa sana, hasa makampuni mtoa sponsorship, but si tu lazima miti, mtoe nguo, mtoe chakula, mtoe chochote ambacho wewe unajisikia kwamba inaweza kusaidia serikali ya Hanang ama watu ambao wameathirika na ile mvua.
Okay. Okay. Okay.
So karibuni.
Thank you.
You're welcome.